ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Nikukaribishe ndugu yetu ambao unatusikiliza muda huu kupitia 87.5 Planet FM Radio na kupitia channel ya YouTube ya Mwaipopo TV kupata mambo mazuri kabisa ambayo umeweza kuandaliwa siku ya leo. Na kwa ujumla tunazungumzia matatizo mbalimbali ambayo yanaweza kuwa yanakusumbua kwenye upande wa tiba, lakini pia matatizo mengine ya kidunia. Inawezekana leo hii umekuwa ni mtu ambaye unanyanyasika pasipo kujua nini kinachosababisha unyanyasike. Inawezekana leo hii hapa umekuwa ukifanya kazi kwa bidii kubwa sana, lakini unakosa mafanikio makubwa ambayo inabidi uyapate. Sasa Sheikh Mwaipopo yuko kwa ajili ya kuongea na wewe kupitia redio yako bora kabisa, lakini pia kupitia channel yetu ya YouTube ya Mwaipopo TV. Unaweza ukawasiliana naye kupitia nambari za simu ambazo ni 0756361906. Lakini vile vile kama hujanisikia vizuri, hizo namba ambazo zinapita chini hapo ni 0756361906. Anapatikana wapi Sheikh Mwaipopo? Anapatikana pale mtaa wa Ngoto hapa Morogoro, katika hoteli inaitwa B1. Atakusaidia ukifika pale, lakini usisahau kwamba atakupatia mafuta ambayo yanaitwa mafuta matukufu. Haya mafuta matukufu yana kazi gani? Sheikh Mwaipopo, karibu sana uongee na watu wa Morogoro.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji kwa kunipatia fursa nyingine tena kupitia redio yetu Planet Radio 87.5 inayosikika kupitia mji wa Morogoro, mji kasoro bahari. Lakini nianze kutoa salamu kwa maamkizi bora ya Kiislamu, niseme asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu unayenitazama na unayenisikiliza, leo kwa mara nyingine tutazungumzia athari za jini. Athari za jini, jamii kubwa imekuwa ikipatwa na matatizo, lakini kwa bahati mbaya imeshindwa kujua matatizo hayo itayatatua vipi.
Ndio.
Kuna watu wanatatua matatizo yao kwa kutumia ushirikina, yani uchawi. Kuna watu wanatatua matatizo yao kwa kumwelekea Mwenyezi Mungu. Hawa wanaomwelekea Mwenyezi Mungu wako sahihi, na ndio maana huu mwezi wa Ramadhani washirikina wote wamefunga vilinge, wote wamefunga vilinge. Kwa hiyo wanajua kazi wanaoifanya inamkadhibisha Mwenyezi Mungu, lakini kwa kiburi tu wanaendelea kufanya ushirikina. Lakini sisi kina Mwaipopo tunaofanya kazi za kisheria hatuwezi kusimamisha shughuli hizi. Kwanza mwezi wa Ramadhani ndo hasa pahala pake kufanya shughuli hii, kwa sababu tunafunga, na tukishafunga ina maana dua ya mwenye kufunga haina pazia. Sasa nitajaribu kuzungumzia mtu atajuaje kama ana shetani au ana uchawi, kwa sababu tunaposema uchawi au shetani ni nguvu ya giza, yes, ambayo huwezi kuiona.
Nguvu ya giza.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema shetani anatembea kwenye mishipa ya damu, anatembea kabisa. Na ndio maana shetani anaweza kukuletea maradhi ya aina yoyote, kwa sababu anatembea kwenye mishipa ya damu. Sasa ni watoe wasiwasi watazamaji na wasikilizaji wa Planet Radio na watazamaji wa channel ya Sheikh Mwaipopo TV, popote ulipo duniani, uwe Ulaya, uwe Middle East, uwe Afrika, duniani popote unapotutazama na kutusikiliza, basi sisi tunatuma huduma yetu kwa kutumia DHL.
Ndio. Sawa sawa. DHL.
Yes, tunakutumia mafuta yetu kwa DHL.
Ndio. Sawa sawa.
Na kama una tatizo la sukari, hali kadhalika usikate tamaa.
Ndio. Sawa sawa.
Wallahi, nakutumia dawa yangu bila wasiwasi na itakufikia, na kwa uwezo wa Mungu utapona. Nambari zetu za simu ili uweze kutupata kwa ulioko nje ya nchi, unaweza ukapiga, ziko kwenye WhatsApp hapo kwenye screen yetu hapo ya simu, unaweza ukazichukua ukapiga kwa kutumia WhatsApp.
Ndio.
Mimi sifungi simu, 24 hours niko hewani, na utaweza ukanipata na tutaweza kuzungumza, utanieleza tatizo lako, nitakutumia dawa itakufikia mpaka nyumbani.
Sawa sawa.
Sasa dalili za mtu aliyeathirika na uchawi au na jini, dalili hizi lazima uwe nazo.
Sawa sawa.
Dalili ya kwanza ni kusikia kizunguzungu. Kizunguzungu sana unakuwa unasikia. Dalili ya pili, vitu kutembea tumboni. Unakuwa unasikia kuna vitu vinatembea tumboni. Dalili ya tatu, Vichezo mwilini, katika mwili kunakuwa na vitu vinacheza cheza.
Mm.
Dalili ya nne, kichwa kuumwa mara kwa mara, yani kichwa kaka kinauma sana kila wakati. Dalili ya tano, kuhisi mtu anatembea nyuma yako.
Mm.
Dalili ya sita, kupiga miayo sana, unakuwa unapiga miayo sana.
Mm.
Dalili ya saba, macho kukosa aibu, yaani unakuwa una aibu lolote unalopoka tu kwa sababu una shetani.
Mm.
Dalili ya nane, hasira za mara kwa mara, unakuwa na hasira sana, mtu akikusemesha tu, wewe bwana, kwa nini sikia usibabishe mimi?
Unakasirika ovyo ovyo.
Mimi si wa mchezo. Sasa wewe kama si wa mchezo, nani wa mchezo? Kwa hiyo ni dalili ya shetani. Dalili ya tisa, kupoteza kumbukumbu, unakuwa unasahau sana. Dalili ya 10, ugomvi wa mara kwa mara, hasa kwa wanandoa.
Mm.
Watu mlioana kila wakati mnagombana, mpaka watu wanakuuliza, we bwana, huyu mwanamke huyu mwanaume mlioana kwa bahati mbaya, mmetakana wenyewe. Sasa vipi kila wakati ugomvi ndio sehemu yenu ya maisha? Dalili ya 11, maradhi ya kujibadilisha badilisha kila wakati.
Mm.
Unaweza ukaugua hiki, unashangaa unaumwa sukari, unashangaa unaumwa pressure, unashangaa mara figo. Yaani ni maradhi ya kubadilika badilika tu. Dalili ya 12, kuishi baridi mara kwa mara. Dalili ya 13, kutojisikia kuoga hasa wakati unapoamshwa na mtu unamuona hivi hivi live. Dalili ya 14, dalili ya 15, masikio kupiga kelele. Yaani masikio yako yanakuwa yanapiga kelele sana. Dalili ya 16, kuhisi vitu vinatembea mwilini. Dalili ya 17, kupoteza hela mara kwa mara au hata njiani unapotembea au sehemu yoyote unakuwa unapoteza pesa. Yaani pesa yako inakuwa inapotea. Na hizi dalili naomba tuelewane, sio lazima uwe nazo zote.
Mm.
Dalili unaweza ukawa nazo chache tu, lakini naomba ujue kwamba hizi ni dalili za mtu mwenye shetani au mwenye uchawi. Na tunaposema uchawi na shetani ni kitu hiki, kazi yao ni moja, kwa sababu wote ndio wanamtumikia shetani, na shetani ni tabia, ila jini ni kiumbe.
Sawa sawa.
Kwa huduma yetu, ndugu mtazamaji, unapoangalia katika kupitia channel ya Sheikh Mwaipopo TV au Planet Radio 87.5, popote unaponitizama na kunisikiliza, basi huduma yetu tutakufikishia ulipo, tupo. Chukua namba yetu ya simu, iko kwenye simu yako, namba yetu ya simu iko juu ya screen yako ya simu. Nipigie simu kama uko Tanzania, basi usipige kutumia WhatsApp. Lakini kama uko nje ya nchi, tumia WhatsApp, mimi nitakuletea dawa zangu kwa DHL mpaka nyumbani kwako.
Sawa sawa.
Tunaendelea kwa watu wenye matatizo ya shetani au uchawi.
Sawa? Ndio.
Na unapokuwa na huyu kiumbe au umelogwa au una uchawi, abidi usiamini, uwezo ukawa na maisha.
Mm. Mm.
Maisha yako yatayumba tu. Uwezo ukawa na mke, uwezo ukawa na mume, uwezo kupata pesa, ukipata pesa haikai, na maradhi yasiyotibika. Dalili ya 18, kuharibika na vitu hasa vya moto, yaani unaharibikiwa. Dalili ya 19, matatizo ya hedhi, kufungukiwa mtoto wa hedhi inakuwa inafunga, yaani mtoto wa kike haoni siku zake za period, au anakuwa anapata siku zake kwa mfululizo.
Mm. Okay. Yaani hedhi inakuwa haina mpangilio mzuri.
Yes. Dalili ya 20, kufungukiwa kwa kizazi, yaani kizazi upati, unakuwa huna kizazi, uwezi ukapata ujauzito mtoto wa kike.
Mm.
Dalili ya 21, kusituka stuka wakati wa siku za usiku, yaani kushtuka shtuka wakati wa usiku ukilala, unakuwa hulali usingizi unaostahili kulala.
Mm.
Dalili ya 23, ya 22, moyo kuogopa sana, yaani unakuwa unaogopa sana, sawa na mtu mwenye pressure. Pressure huna, lakini moyo unakuwa unapiga sana pa pa. Basi ujue dalili hizi ni za mtu aliyeathirika na shetani. Dalili ya 23, unakuwa unapungukiwa damu na kukonda na kuishiwa hata maji mwilini mara kwa mara.
Ndio.
Unapungukiwa damu kila wakati, maji unapungukiwa mara kwa mara, unakwenda hospitali, unarudi nyumbani. Ndugu mtazamaji, unapoona una dalili hizi, usiende kufanya uchawi.
Ndio.
Hakuna uchawi unaweza kuondoa uchawi mwenzake. Rudi kwa Mwenyezi Mungu. Sheikh Mwaipopo, niko Morogoro kwa sasa, nilikuwa Arusha, niko Morogoro.
Mnaendelea kufanya kazi hii ya kidini, ya kiimani inayowasaidia watu wote.
Ndio.
Mafuta yetu haya, mtu asifikiria mafuta ni olive oil inayokuja Afrika. Haya ni mafuta maalum kwa sababu ya tiba. Kwanza mafuta haya yakiwa ndani ya nyumba yako tu, ukiweka tu chupa moja, ile chupa ndogo ndani ya boma au ndani ya nyumba yako, au ndani ya bungalow au kasri yako, basi shetani hawezi kuingia hata afanye nini. Hata mchawi nyumba hiyo haingii.
Sawa sawa.
Na kama unataka kujaribu, Waswahili wanasema umeme haujaribiwi. Au ukitaka kujaribu, kamata waya, utaona umeme upo. Kwa hiyo ndugu yangu unayenitazama na kunisikiliza, usikate tamaa. Mungu hajaribiwi. Na tusikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndio.
Tunaendelea kuelekezana.
Sawa sawa.
Dalili ya 24, kupungukiwa nguvu za kiume au za kike. Tunaposema kupungukiwa nguvu za kiume, watu wengi ili tatizo wamekuwa walielewi. Unaweza ukamkuta mtu anakuambia, "Shehe, naomba dawa ya nguvu za kiume brother." Tena mtu yuko Ulaya kabisa. Mimi nilikuwa nafikiri watu wa Ulaya wana upeo mkubwa wa kuelewa, kwa sababu wako sehemu ya dunia. Lazima tukubali, kwa sababu matibabu ya Ulaya na Afrika tofauti. Ulaya kuna matibabu. Sasa labda leo niwaambie kwamba jamani, duniani kibaiolojia, kwa yote aliyekwenda shule na aliyesoma biology anaelewa, hakuna ugonjwa unaitwa ukupungukiwa nguvu za kiume, ila kuna kisababishi kinachosababisha mtu akose nguvu za kiume. Kikawaida duniani watu wote, wanaume wote tunazo nguvu za kiume, ila tutatofautiana. Ni kama nguvu za kupigana. Kuna mtu anaweza kupigana na watu wawili, kuna mtu watatu, kuna mtu anapigana na mtu mmoja tu, na kuna mwingine hata mtu mmoja kupigana naye shughuli, akipiga ngumu utafikiri vile mwanamke anatembea na baibui, mwanaume huyo na yeye. Kwa hiyo kila mmoja na kadiri Mungu alivyomjalia. Sasa tendo la ndoa kila mwanaume analo. Ukiona hana uwezo wa kufanya tendo la ndoa, ni mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, huyu mtu ana kisukari, ana pressure, ana vidonda vya tumbo, ana ugonjwa wa tezi dume, au ana ugonjwa unaitwa gout, au ana kitu kinaitwa stress, msongo wa mawazo. Lile tendo linataka utulivu. Ukiwa na haya mambo yote huwezi kufanya tendo la ndoa.
Ndio.
Ukiona maradhi yote haya wewe huna, lakini unashindwa kufanya tendo la ndoa, basi amini usiamini, na kwa pia kwa dini ya Mungu na niko mwezi mtukufu wa Ramadhani, ujue wewe una jini mahaba.
Tatizo hilo nalo.
Tatizo.
Sawa sawa.
Ujue wewe una jini mahaba.
Jini mahaba.
Yes.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukitaka usitake, lazima utuone, utupigie simu tuweze kukusaidia ili uweze kufanya tendo la ndoa na uenjoy.
Ndio. Sawa sawa.
Watoto wa kike wenye tatizo hili, utamwona mtoto wa kike unapotaka kumuingilia, ukimuingilia anasikia maumivu makali sana sehemu zake za asili.
Anakosa hamu ya tendo la ndoa.
Anakosa hamu ya tendo la ndoa, ina maana ndio kukosa nguvu za kike, kama vile kukosa nguvu za kiume.
Sawa sawa.
Sasa watoto wa kike wasioelewa, anakwenda hospitali, anapewa vidonge, anapewa vidonge, mwisho vidonge hivi vinakwenda kuharibu figo, mtoto wa kike anapoteza maisha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hilo ni tatizo la kwanza.
Ndio.
Dalili ya 25, kusikia uchungu wakati wa tendo la ndoa au unapomaliza, hata unapoanza, hasa kwa kina mama kunakuwa na tatizo hilo. Mtoto wa kike anakuwa hasikii hisia yote, anasikia maumivu tu, mpaka wakati wengine mwanamke anapomwona mumewe anamwambia, mke wangu sasa hebu njoo katika shughuli, anamuandaa ingia kitandani.
Ndio.
Mtoto wa kike anachukia sana. Sasa mwanaume kama hajagundua anaweza akasema mke wangu ni mzinifu na mwanaume nje, kumbe hana mwanaume, ila mwanamke yule ana tatizo la nguvu, ana tatizo la jini mahaba.
Sawa sawa.
Dalili ya 26, kuhisi kichefuchefu unapomaliza tendo la ndoa. Dalili ya 26, dalili ya 27, kuhisi manukato au harufu mbaya sana, kukosa hamu ya kula au kuwa unapata ile kilungulila. Dalili nyingine, mimba kupotelea tumboni. Mtoto wa kike unamwona tumbo kubwa limejaa kama ana mimba, hamna lolote, kumbe jini mahaba anakuchezea, bado unakuta ile mimba hamna.
Sawa sawa. Kumbe. Sawa sawa.
Dalili ya 30, kuhisi watu wanakusemesha na huwaoni. Dalili ya 31, kifafa. Kuna vifafa, yani kifafa, kuna vifafa vya jini.
Ndio.
Mmoja anaitwa jini kifafa au jini mayiti.
Ndio.
Huyu ni jini subiani. Subiani huyu akisha kukuingia, jambo la kwanza kabisa anaweza akajigeuza Subiani, baadaye ukajikuta unapata kifafa.
Sawa sawa.
Kwa watoto wadogo tunaita degedege.
Degedege.
Mtoto anaanguka, macho yanapanda juu, macho meupe, utafikiri anakauka kama vile mtoto anakufa, watu degedege, kumbe huyu ni jini mmoja anaitwa jini kifafa au jini subiani au jini mayiti.
Ndio. Sawa sawa.
Mungu atulinde.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji unayenitazama kwa muda huu usiku wa leo, tuko mji wa Morogoro, mji kasoro bahari. Kwa yote anayehitaji huduma zetu, sisi tuko wazi, awe Muislamu, awe Mkristo, awe hana dini, sisi tupo kimungu, tupo kihuduma.
Sawa sawa.
Kwa mtu aliyoko nje ya nchi, biidhnillah inshallah tutamtumia kwa DHL dawa zetu au huduma yetu mpaka mlangoni kwake. Usihofu, tupigie simu, sisi tupo kwa ajili yako, kwa sababu ni neema ambayo ametupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usikate tamaa. Nimalize kwa watu wanaosumbuliwa na kisukari.
Sawa sawa.
Nieleze kidogo madhara ya sukari. Sukari unapokuwa nayo kwanza, mara nyingi sana watu wengi wanashindwa kumaintain ugonjwa wa sukari kutokana na uroho.
Ndio.
Na Mungu atulinde.
Uroho.
Uroho shekhe. Na roho inakuwa inakulazimisha kupenda kula kula.
Sawa sawa.
Unapokuwa na sukari utakiwi kula nyama nyekundu, wazungu wanasema red meat. Utakiwi kula sukari ya kawaida. Inatakiwa ule Sweetex, vidonge vyao vile Sweetex vidogo, au ule chai ya asali. Unapokuwa na kisukari utakiwi kula mafuta haya ya alizeti au kolie. Unatakiwa ule mafuta ya utakiwi kula kolie. Unatakiwa kula mafuta ya alizeti, na alizeti iwe pure ambayo imesafishwa kwenye kiwanda maalum, sio hii alizeti inayotoka Singida.
Sawa sawa. Sawa sawa. Aha.
I'm sure brother. Sukari ni ugonjwa mbaya kwa sababu unaweza kukuletea pressure na ukapata cholesterol kwenye mishipa ya damu yako.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ugonjwa huu unapokuwa nao sukari, unatakiwa uishi kwa mazoezi. Sukari inaua nguvu za kiume. Sukari inakwenda kuharibu mpaka figo. Sukari inaharibu moyo, inatanua moyo. Sukari inaua macho, na dalili yake ni kichwa kuuma sana, kunywa maji sana, kwenda haja ndogo kila wakati. Sukari inaharibu programu yote ya mwili, na katika magonjwa yanayoshusha CD4 immunity ya binadamu ni sukari. Baada ya ukimwi ni sukari, lakini kabla ya ukimwi ilikuwa ni sukari ndio inayoongoza. Na ndio maana mgonjwa wa sukari anatakiwa kula mboga mboga kwa wingi, vegetable, kuweka ile green katika mwili wake ili aweze kupata immunity kwa wingi, kwa sababu CD4 zake zinashuka kwa wingi sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndugu yangu, usisubiri kuishi kwa mazoea. Punguza kuishi kwa mazoea, punguza kuto kujitambua. Watu wengi sana tumekuwa tukiangalia Uafrika, Uafrika, Uafrika. Lakini nataka nikwambie ndugu yangu, sukari inapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tunaposema sukari inapona, sisi tunakwenda kurekebisha kongosho. Kongosho ambayo inafeli, inashindwa kusafisha sukari iliyoko kwenye damu.
Sawa sawa.
Hatima yake mlindikano ule wa sukari, figo zinashindwa, zinakuwa zimebeba mzigo mkubwa, figo zinaharibika, unapata vidonda vinavyonuka, wanakata mguu. Popote ulipo tupo, ukiwa Ulaya na watu wa nje ya nchi, Ulaya na Uarabuni, mnapata sana maradhi yao kutokana na vyakula. Vyakula vyenu ni vya supermarket. Sisi tunakula pure food, chakula kinatoka shamba, mimi nakula hapa. Kwa sio sawa na watu wa Ulaya. Kwa hiyo nikombeni, msiwe na hofu, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumieni neema hii ya mwezi wa Ramadhani ili kujitibu maradhi yenu.
Sawa sawa.
Mimi nafikiri nisiseme mengi. Nambari yetu ya WhatsApp iko hapo kwenye simu yako, unaweza ukatupigia, nipigie Sheikh Mwaipopo, na usikose kusubscribe, kucomment na kushare ili upate mambo mengi sana.
Sawa sawa.
Tumekuwa tunatupia vipindi vichache vichache kwenye channel yetu kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sawa sawa.
Tuko kibada, tunafanya kazi za dua, tunafanya kazi za Mungu kuhubiri vijijini, tunafanya kazi zinginezo, lakini tunatupia siku moja moja ili watu wapate mafanikio na wapate mafundisho.
Sawa sawa.
Wewe hujaugua kama alivyougua Ayubu. Mimi naomba niishie hapo ndugu yangu unanitazama. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kucomment na kusubscribe na kushare. Kama ndugu yako ana kisukari, mwambie aache mazoea. Aache mazoea, kwa sababu Afrika tumekuwa tunajidharau sana. Labda nieleze kitu kimoja, namna gani, kama bado na muda, bado na dakika ngapi ndugu mwandishi, naweza nikazungumza kidogo hapa.
Ndio. Sawa sawa, ondoa shaka.
Niwaambie Waafrika wengi tumekuwa tukijidharau sana. Lakini wallahi ukirudi katika historia ya Afrika shehe, watu katika watu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyewathamini ni Waafrika. Mtume aliwathamini Waafrika, historia iko wazi. Mtume wakati yuko Maka, Madina, alikuja Maka. Mtume Kabla hajakwenda nchi yoyote, hajapeleka swahaba duniani, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma maswahaba waje Afrika, Ethiopia.
Ndio. Okay.
Ethiopia hii Sheikh, ambao watu wake wanapita kila siku hapo tunawakamata.
Ethiopia. Tunakamata. Kwenye machafuko na Tigray huko.
Mtume alituma maswahaba. Yes.
Sawa sawa.
Aliwaambia Mtume maswahaba, nendeni Afrika, kuna mfalme, na yule mfalme alikuwa ni Mkristo, anaitwa Mfalme Najash. Alikuwa ni Mkristo na alikuwa ni padri, alikuwa mtu wa kitabu na alikuwa ni mtawala. Wakaenda maswahaba, alisimama Jafar akaeleza utukufu wa Mtume na akaisoma surati Maryam. Mwafrika wa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasilimu, Mwafrika wa kwanza. Waafrika bado tujajua dini, hata Warabuni kulikuwa giza, Mwafrika wa kwanza anasilimu.
Kutoka Ethiopia.
Na yes, na Mtume Muhammad akamwambia nendeni Abyss, kuna Mwafrika kule, angalieni utukufu wa Mwafrika, acheni kujidharau. Mwafrika wa pili shekhe, au Mwafrika wa kwanza aliyesaliwa salati jeneza ghaibu ni Najashi alivyokufa. Na Mungu akashusha aya, sababu nuzuli ya hii aya, Surati Maida sura ya 5 aya 82. Mwenyezi Mungu akasema, utawakuta waliokuwa maadui kwa Waislamu ni Mayahudi na wale washirikina wasiokuwa na kitabu, na utawakuta walio karibu sana kwa Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo, kwa sababu miongoni mwao Wakristo wako wacha Mungu, wakiiona haki wanaifuata, na wakijua haki macho hutokwa sana na machozi. Mungu ndio anasema Wakristo hao. Sasa Najashi alikuwa ni Mkristo tena Mwafrika, na alimwamini Mungu na mtume bila kumuona. Hakushurutishwa kwa upanga wala kununua upanga. Kwa hiyo huo ndio utukufu wa Afrika. Mwafrika wa pili ni Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah, wallahi billahi, alikuwa mtumwa. Abubakar Sadiq akaenda kumnunua mtumwa huyu, na ndio sekretari wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamwambia simama utoe azana. Azana yake mpaka malaika mbinguni wanaisikia. Malaika wanaisikia azana ya Bilal, Mwafrika huyo. Mtume anakwenda Miraj, ndio Mwafrika wa kwanza kuingia peponi kabla hajakufa. Binadamu wa kwanza kuingia peponi kabla hajakufa ni Bilal bin Rabah, ambaye sio nabii wala mtume, ni sahaba wa mtume tu.
Sawa sawa.
Mtume anakwenda Miraj, anasikia nyayo za Bilal bin Rabah peponi. Anakuja anaambiwa nyayo za nani? Anaambiwa nyayo za Bilal huyo. Bilal akiwa hai. Huyu ni Mwafrika. Mwafrika wa kwanza kusimama kwenye Al-Kaaba, pale Kaaba iliyoko Maka, Saudi Arabia. Aliyesimama mbele ya mtume, anasimama anasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, hayya ala salat, hayya ala falah, njooni kwenye sala, njooni kwenye faida. Ni Mwafrika. Waarabu wanakwenda kwa kusikia wito wa Bilal, ambao ni amri ya mtume kumwambia ita waumini waje kwenye Kaaba.
Sawa sawa.
Mwafrika.
Kutoka Afrika hapa.
Yes, Mwafrika.
Mtu mweusi.
Mtu mweusi ti na nywele nyeusi hazina mpangilio na rangi nyeusi isiyokuwa na mwelekeo.
Sawa sawa. T.
Ndio sisi Waafrika. Mtume aliwathamini Waafrika. Acha hiyo brother. Tunaposema Luqmani ndani ya Qur'an kuna sura Luqmani. Mzee Luqmani ni Mwafrika. Angalia utukufu wa Afrika. Lakini bahati mbaya wa Afrika hatujitambui. Anaweza akazungumzia dawa mzungu akakwambia kunywa mkojo na kinyesi cha ng'ombe changanya unywe utapona. Kwa kuwa akasema mzungu, Mwafrika anakimbia sana na kula. Lakini zungumza wewe Mwafrika kwamba mimi nimegundua hiki na hiki na uwezo wa kutoka. Kuna watu Afrika huku haki ya Mungu wana uwezo wa kukutibu ukimwi. Wako Afrika hapa. Lakini tangaza kwamba naweza nikatibu ukimwi, asubuhi unakula pingu. Asubuhi unakula pingu, kaeleze vizuri kwenye Wizara ya Afya. Hiyo umeipata wapi hiyo dawa?
Umeikuta wapi hiyo dawa? Nani kaithibitisha?
Yalla. Yaani mpaka athibitishe mzungu. Wakati miaka 200 iliyopita nyuma Afrika tulikuwa na dawa zetu za miti za asili. Leo imefikia watu hata elimu ya tiba hawana. Mtu akitoa mtishamba akakupa kunywa, mtu anakuambia huyu mshirikina, kumbe hajui hata mitishamba. Kuna mtu shekhe hana Uislamu wala hana Ukristo, anachukua mtishamba anakupa na unakunywa na unapona. Yaani ni ile tu elimu, watu wamepoteza mwelekeo kuona mzungu ndio first class. Ni kweli mzungu ana uwezo, lazima tukubali. Na kwa nini mzungu ana uwezo? Mzungu amekamata sura ya ukweli. Ni mnafiki mzungu, lakini akiamua kusimamia ukweli anausimamia. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi ndugu zanguni, nimegusa hiyo kuona kwamba Waafrika ni VIP. Waafrika ni VIP. Hakuna nchi ya Ulaya mtume aliwahi kufika, ila mitume wamefika Middle East na Afrika. Kwani Musa tunayemsema Musa, hata Wakristo wanamuita Moses, si aliishi Afrika?
Ndio.
Misri si Afrika?
Ndio.
Sinai si iko Afrika?
Ndio.
Sasa utatuambiaje Waafrika ni watu wachovu?
Kwa hiyo Waafrika tumeshindwa kujitambua. Miti yote yenye kutoa dawa, wazungu wanakuja wanavuna hiyo miti Afrika, wanapeleka Ulaya wanasindika, wengine wanadailuti na madawa yao, inakuwa kemikali, mtu anapewa na kunywa. Kwa hiyo take care brother, sukari ni ugonjwa hatari.
Sawa sawa.
Nipigie simu yangu ya WhatsApp, subscribe, comment na kushare. Utapata maelezo mengi kupitia channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Nipo Planet Radio FM katika mji wa Morogoro, mji kasoro bahari. Nasema mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Shehe Mwaipopo, umemsikiliza vizuri kabisa kwa yule ambaye ametusikiliza kupitia masafa ya 87.5 Planet FM Radio, lakini pia yule ambaye anatizama muda huu kupitia YouTube channel yetu ya Mwaipopo TV, najua utakuwa umepata vitu vingi sana. Mwenyewe inawezekana ilikuwa ni mgeni kuhusiana na huyu Mwafrika uthamani wake. Nadhani leo tumepata darasa zuri kabisa. Namba hizo ambazo unaziona hapo ambazo ni 0756361906. Tukutane siku nyingine tena hapo hapo ambapo umekaa unaangalia channel yetu ya YouTube Mwaipopo TV na yule ambaye anatusikiliza kupitia 87.5 Planet FM Radio. Asante, tukutane siku nyingine tena.